Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na darasa ya kitabu cha Bulugh al-Maram min adillati al-ahkam, kitabu cha al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullah alayhi nafana bih. Tuko katika kitabu Radhai, yani babu Radhai, huku andiko kitabu Radha, huku babu Radhai, bikasri rai wa fathiha wa mithluhu ar-radhaa. Ar-radhai na ar-ridhai unaweza kusema ya fataha na kasiri, kama ar-radhaa pia unaweza kusema ar-ridhaa. Anasema la tuharibu al-masatu wal-masataini naam walmasatani, sijui la tuharibu almasatu walmasatani, kusonda kumoja au kusonda kuwili au kufyonza kumoja au kufyonza kuwili mara mbili hakuharamishi, kama tutakaposikia. Nasema hadithi an Aisha radhiyallahu anha, hadithi inatokana na mwana Aisha, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, la tuharibu almasatu walmasatani, kusonda mara moja au kusonda mara mbili, yani kufyonza mara moja au kufyonza mara mbili, yani kunyonya, ile kunyonya mara moja au kunyonya mara mbili hakuharamishi. Naam. Walhadithu, na hadithi dalla, imejulisha ala anna massa sabiyi lisadyi, kwamba kufyonza au kunyonya kwa mtoto, kunyonya ile chuchu ya ziwa ya mama, maratan, mara moja, au marataini, au mara mbili, la yasiru bihi radhi'an, hawi ni mtoto wake yule mama, kwamba huyu ni mtoto wake wa kunyonya, wa kunyonyesha, yakafunza mara moja au mara mbili. Na utaijuaje hii mara moja ili pate kuhesabika hesabu, alafu ije tena mara pili? Utakuja kusikia mwisho inshallah taala. Hadithi hii ina maelezo marefu, itatosha leo kwamba ndio darasa yetu hii. Sasa ndani ya Ibanatul Ahkami kuna maelezo kwa uzuri. Sheikh anasema almaana alijmali, kwanza kaingia na hadithi ya pili, akasema wa anha, inatokana pia na mwana Aisha radhiyallahu anha. Naam, anasemaje? Qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam, undhurna, ngojeni, undhurna, angalieni, undhurna, angalieni, man ikhwanukunna, nani ndugu zenu. Undhurna, angalieni nani ndugu zenu. Fa innama radhaatu min almajaa, hakika huku kunyonya inatokana na majaa. Tafsiri yake itakuja mbele. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo na Bukhari na Muslim. Almaana alijmali, maana kijumla. Lamma nassa Allahu tabaraka wa taala ala tahrimi nikahi al-ukhti min ar-radhaa, ilipokuwa Mwenyezi Mungu kawekea na katolea nafsi Mwenyezi Mungu mtukufu juu ya kuharamisha kumuoa ndugu wa kike kwa njia ya kunyonya. Wewe una ndugu yako wa kike, wewe naye mmenyonya ziwa moja, sawa? Yule mama ni mamako au ni mamake au ni mama mbali, Sio mama yenu, kila mmoja si mama yake, sawa? Ndio yule anakuwa ukhti yako kwa njia ya kunyonya, mmenyonya ziwa moja. Tayib, sasa anasema lamma nassa Allah tabaraka taala ala tahrimi nikahi al-ukhti min ar-radhaa, ilipokuwa Mwenyezi Mungu kaitolea nasi Mwenyezi Mungu mtukufu kuharamisha kumuoa mwanamke kwa njia ya kunyonya, umenyonya naye ziwa moja. Jaat sunnatu litubayina almaqsuda, hadithi imekuja nayo ili kubainisha makusudio min arradhaa, katika kule kunyonya. Hadithi ikakuja kubainisha kuweka wazi, wa annaha la mutlaqaha, sio tu mutlaqa tu ile aya kwamba imeharamisha tu njia ya kunyonya tu, hadithi imeweka wazi. Fa akhbara sallallahu alaihi wasallam, akatolea habari Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anna almasfata walmasfatani, kwamba kufyonza au kunyonya mara ya kwanza na mara ya pili, mara moja au mara mbili, laisata mimma yuharimu, hikuwa mifyonzo hii au kunyonya huku au kusonda huku kwamba ni yenye kuharamisha. Wa anna alladhi yuharimu, na kwamba lile lenye kuharamisha huwa ma yughni anil majaa, ni kule kunyonya mtoto kikamtosheleza na njaa, akafyonza maziwa yakaingia ndani tumboni, yakamfika yakamwingia, mfahamu. Wayumbitu lahma, alafu maziwa yale ikiwa ndo sababu ya kumwotesha ule mtoto nyama yake kukua. Wewe utaona kitu kidogo tu kafyonza mara moja mtoto kwa mama, alafu kawacha, alafu kaja kanyosha tena kidogo kawacha. Kwa ile mifyonzo au minyonyo ile au misondo ile yenye kuzingatiwa. Sasa utakuja kusikia hapa kuna khilafa. Wa arshada sallallahu alaihi wasallam ila wujubi tahari fi dhalika, akaongoza Mtume sallam kwamba watu kujipotelea ni kujishughulisha kwa hilo, kwa sababu liidhami mafsadati hadha al-amri, kwa sababu ya ukubwa wa ufisadi wa jambo hili, hina yukhadhu fihi bikulli qawli, likichukuliwa kwa kila kauli. Taka watu wajipotelee wajishughulishe mpaka wapate ithbati kwamba mtoto kanyonya kisasa kwa huyu mama, ndio tena iwe mambo ya kuharamisha kwamba huyu si mama kitena, na kwamba wale walionyonya pamoja na huyu wale watakuwa ndugu, na kwamba huyu mama huyu anao ndugu zake wale wa kike, huyu mtoto ananyonya wale watakuwa makhalati zake, huyu mama huyu ana ndugu zake wa kiume, huyu mtoto ananyonya kwa mama atakuwa jomba zake wale. Mambo marefu kama tutakavyosikia mbele. Tayib, fayalhaq au fayulhaqu bil maharimi mathalan, ule mtoto kakutanishwa na maharimu zake, kwa mfano hawa ni maharimu zake, na finali kumbe si maharimu zake. Min amlaji imlajati, kutokana na kule kutia kitu kidogo tu ambacho kimefika ndani, kitu kidogo tu, wahida mara moja, la'allaha lam tablughi jawfa, pengine kitu kile hakijaingia ndani, yale maziwa halijafika mpaka ndani, likamtosheleza likasababisha kukua kwa nyama kama ilivyotajwa. Tayib, undhurna manake taamalna wahdharna, manake angalieni, taamalini, mtaamali kuzingatia, mfano na kuchukua hadhari ya arradhaa min almajaa, manake arradhaatu allati tathbutu biha alhurma, majaa hii arradhaatu min almajaa, ambayo ile kunyonya ambayo inatosheleza kutokana na njaa alikuwa nayo mtoto, ikathibitisha uharamu katika kunyonya kule. Watuhilu biha alkhalwa, ikahalalisha kukaa faragha yeye na ule mama mnyonyeshaji, yule mtoto anayenyonya, yeye na yule mama, yeye na mtoto yule mama, yeye na ndugu yule mama, yote inakuja kwa mambo chungu mzima. Hii hiya allati, na hiyo radhaatu min almajaa nipi? Hiya allati ni ambayo tasuddu jua altifli, itaziba itaondosha njaa ya yule mtoto. Fakaannahu qala, kama kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la tu'tabaru radhaatu radhaata muharramatan, haizingatiwi kule kunyonya kwamba kunyonya ambayo ni kuharamisha, illa idha aghnat min juu, ila ile kunyonya ikiwa imetosheleza na njaa, imetosheleza na njaa, yule mtoto kanyonya katosheka kama kashiba. Fahiya arradhatu almu'tabara, nayo ndio ile kunyonya ambayo yenye kuzingatiwa. Tilka allati, kunyonya ambako tumbitu lahma, inaotesha nyama, kama jaa fi hadithi Ibn Mas'ud, kama ilivyokuja katika hadithi ya Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, al-ati, ambayo inakuja, la radhaa illa ma anshaza al-azma wa anbata al-lahma, hakuna radhaa, hakuna kule kunyonya ila ile ambayo imefanya kuinua na kutia nguvu mwili. Unafahamu eh? Kuinua na kutia nguvu mwili. Wa anbata lahma, na kuotesha nyama. Wa hadithu Ummu Salama, na hadithi ya Ummu Salama radhiallahu anha al-ati, ambayo yenye kuja aidha vile vile, la yahrumu min ar-radha, hakuna haramu katika kunyonya illa ma fataqa al-am'a, illa hiyo ma fataqa al-am'a. Fiqh al-hadith, am'a matumbo yale membamba ya ndani, fataka kama kupasua, maana yake imepenya imeingia ndani ile maziwa eh, mtoto kanyonya ile maziwa kaingia ndani. Fiqh al-hadith. Sasa hii hadithi tusikilize vipi inatufahamisha. Anna maswa sabii lisadi imra'atin marratan wahidatin au marratayn, kwamba kunyonya kwa mtoto, kunyonya kwa mwanamke mara moja akanyonya au akanyonya mara mbili, la yajaluha umman lahu, kunyonya huko kutojalia kwamba ule mtoto yule mama ni mamake yule mtoto. Mtoto kanyonya mara moja au kanyonya mara mbili. Kunyonya mara moja imehesabiwa hii moja, kisha kaja akanyonya tena mara pili, ikahesabiwa hii ni mara ya pili, ndio maana yake. La yajaluha umma lahu, haijalii kule kunyonya kwamba ni mama ule mama ni mama yake yule mtoto, kwa sababu kanyonya kwake mara moja au mara mbili. Wala akhan li auladiha, wala haijalii kunyonya kule mara moja mara mbili kwamba huyu mtoto huyu aliyenyonya kwa yule mama, kwamba yule mama ana watoto sawa kawazaa au sawa amewanyonyesha, kwamba sasa huyu ndugu mtoto huyu kawa ndugu zake wale, kwa vile kanyonya mara moja mara mbili, haijalii ikamfanya yule mtoto kwamba sasa wale watoto wale mama kunyonyesha au watoto wake wazazi aliozaa, kwamba mtoto anaonyesha sasa ni ndugu zao wale ndugu zake eh? Pia haijalii kunyonya kwa mara moja kwa mara mbili eh? Wala akhali auladi, wala hata huko kama ni mtoto kwa watoto wake yule mama. Lakini tathbutu bidhalika alhurma, uharamu tathbitu kwa hilo. Watuhillu alkhalwa, naam, la yajaluha umman lahu wala akhan li auladiha tathbutu bidhalika, lile kunyonya kule kainathibitishwa kwamba sasa huyu ni haramu kwa yule mama au ni halali, anaweza kukaa naye faragha eh? Yote haithibitishi. Sawa eh? Hizo zote hizi zimewatufia nyuma kwa hii hapa hii ibara sabishangutiye anna maswa sabili sadi imra'atin marratan wahidatan au marratayn la yaj'aluha umman lahu wala akhan li auladiha tathbutu bidhalika alhurma wa tuhillu alkhalwa. Yote ndio maana moja eh? Haijali hivyo, ikathibitisha kwamba sasa imekuwa ni haramu na kwamba imefanya kwamba anaweza kukaa faragha yeye na wale ndugu, yeye na yule mama, kunyonya mara moja na mara mbili, haijali hivyo. Wa fi hadhihi almas'alati aqwalun, katika masala haya kuna kauli nyingi. Alawwal, ya kwanza, man dhahaba li hadha alhadithi, aliyokwenda kwa hadithi hii, wa anna alladhi, kwamba alifuata kwa hadithi kama ilivyo wa anna alladhi yuharrimu thalatha yahrumu thalathu fasaida, waliokwenda kwa hadithi hii kwamba kinachoharamisha ikiwa kunyonya mara moja mara mbili haiharamishi, basi ina maana kuanzia mara tatu na kwenda juu. Akinyonya mara tatu tu ishakuwa imeharamisha. Sawa. Al-awwalu man dhahaba li hadha alhadith, aliyokwenda na hadithi hii vipi? Wa anna alladhi yahrumu athalath au yuharrimu athalath fasaid, ambayo mifyonzo au minyonyo inayoharamisha ni mitatu. Fasaida na kwenda juu, kanyonya mara tatu mara nne. Wahum, hao waliokwenda na kufuata hadithi hii kama ilivyo, wahum Daud Dhahiri wa atba'uhu, na wafuasi wake, wa jamaatu min alulamai, na kundi katika la ulama ka Abi Thawri wa Ibn al-Mundhiri rahmatullah alayhim. Hao hiyo kauli ya kwanza. Athani, kauli ya pili, man dhahaba, waliokwenda ila anna qalila radha'i wa kathirahu yuharrimu, akinyonya mtoto kidogo, akinyonya sana, yote hii inaharamisha. Sawa sawa, kama katika kulewa, akipiga mtu glasi moja akanywa na akanywa ndoo nzima ya pombe, wote dhambi sawa sawa. Sio yule kunywa ndoo mzima kwamba ndo atapata dhambi nyingi, alikunywa glasi moja atapata dhambi kidogo. Sawa. Sasa na hii kwamba alionyonya kidogo na alionyonya sawa sana, sawa sawa, hukumu yao kunyonya kidogo na kunyonya sana, yote inaharamisha. Sawa. Wa hadha yurwa an Ali wa Ibn Abbas radhiallahu anhum, imepokewa kutokana kwa hao, inapokewa. Thumma Ibn al-Musayyib wal Hasan al-Basri, hao katika tabiina, wa Zuhri wa Qatada wal Auza'i wa Thawri rahmatullah alayhim, na hao wabihi, na kwa kauli hiyo qala Abu Hanifa wa Malik rahmatullah alayhima, Imam Abu Hanifa na Malik. Wastadallu, hao wametolea dalili bi anna Allah ta'ala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu mtukufu alaka tahrima bismi radhai, Mwenyezi Mungu amefunganisha kule kuharamisha kwa jina ile kunyonya tu. Fahaithu wujida ismuhu wujida hukmu, ikipatikana ile jina tu kwamba mtoto kanyonya tu, basi imepatikana hukumu yake kwamba huyu ndio kishanyonya. Hakuna kule kunyonya kidogo wala kunyonya sana, sawa. Wawarada, na imekuja alhadithu mutlaqan muwafiqan lilaya, imekuja hadithi pia kuafikiana na aya, yahrumu min arradai ma yahrumu min an-nasabi. Umeona hiyo? Haikusema sasa kiwango gani katika kunyonya. Haramu katika kunyonya yale yalikuwa ni haramu katika nasabu. Maanake mtu akinyonya mtoto, yule mama yule atakuwa ni mamake, yule watoto wale mama, yule mtoto atakuwa ndugu zake, ndugu zake yule mama, yule mtoto atakuwa mahalo zake, wanaume watakuwa jomba zake, mamake yule mama, huyu mtoto atakuwa ni bibi yake, yule mama yule ana watoto, huyu mtoto wale watakuwa ndugu zake. Namna hii basi. Wasayati na itakuja mbele. Walhadith walihadithi Uqbata al-ati, na hadithi ya Uqba ambayo inakuja. Fafihi qawluhu sallallahu alayhi wasallam, ndani yake kuna neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaifa waqad za'amat au zaimat annaha arda'atkuma, vipi amedai naye huyu mwanamke kwamba amewanyonyesha nyinyi? Anawaambia maswahaba wawili, sijui kina nani hao. Inakuja hadithi mbele. Walam yastafsil min an adadi radhaati, wala Mtume sallam hakutaka tafsiri wampambanulie kwamba mara ngapi amekunyonyesheni huyu. Unafahamu eh? Anasema kaifa, vipi, wakati zaimat, amedai yeye annaha, kwamba huyu mwanamke ardhaatkuma, amewanyonyesha nyinyi watu wawili nyinyi. Walam yastafsil, Mtume hakutaka kutafsiri, kutoa upambanufu an adadi radhaati, na idadi ya kule kunyonya kwamba mnyonyeshwa mara ngapi. Hadha wakad ittaraba kalamuhum kathiran fi dhabt ar-radha. Haya, wajamiu mastadallu bihi mujabun anhu, na yote hawa jamaa waliotangulia yamejibiwa. Wa huwa badil litamul, naam, nenye kudhihiri kwa mwenye kutamani. Athalith, kauli ya tatu, la tuharimu illa khamsa radhaat, haiharamishi kunyonya mtoto kumfanya yule ndiye awe mama yake, na wao wote walikuwa nasibiana na yule mama kama tulivyotaja, na yule baba mwenye mama yake mume wa yule mama kunyonyesha, huyu mtoto ananyonya pia yule baba atakuwa ni babake, na wale watoto wale baba yaani mtiririko mkubwa ndio kama nasabu. Watoto wale baba pengine hakuzaa naye mkeo, kazaa naye watoto wengine, mke mwingine pia watakuwa ndugu zake huyo mtoto alionyonya. Mfahamu eh? Yule baba ana ndugu zake wa kike, huyu mtoto wale ndugu zake baba wale, yule baba ndio mwenye maziwa huyu mke Yule baba ule wa ndugu zake wa kike wale watakuwa ni mashangazi zake mtoto, wa ndugu zake wa kiume watakuwa ni ami zake, mama yake yule baba mtoto alikuwa bibi yake. Namna hii ndio hiyo yahrumu min ar-radha'i ma yahrumu min an-nasab. La thalith, kauli ya tatu, la tuharimu illa khamsa radhaat, haiharamishi ikamfanya yule ndo mama wa kumnyonyesha mtoto ile yule mtoto awe amenyonya kunyonya mara tano, sawa eh? Amenyonya mara tano. Wa hadha qawlu Ibn Mas'ud wa Ibn Zubairi wa Ata'i wa Tawus, wa qala bihi min al-a'immati ash-Shafi'i wa Ahmad wa Ibn Hazm wa jamaa. Hii ndio kauli ya Ibn Mas'ud sahaba huyo radhiallahu anhu, wa Ibn Zubair sahaba pia Abdullah bin Zubairi, babake Zubair ibn al-Awwam mtoto shangazi yake Mtume, na mama yake ni Asma bintu Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhuma, wa Ata na Ata wa Tawus na Tawus. Tawus shekhe wake Imam Shafi rahmatullah alayhi al-Yamani. Waqala bi, na wamesema kwa kauli kama hiyo kwamba misondo au kule kunyonya iwe mara tano. Min al-aima, katika ima ash-Shafi'i, Imam Shafi wa Ahmad na Imam Ahmad wa Ibn Hazm wa jamaat rahmatullah alayhi. Kwa hiyo kauli tatu ni hao. Wastadallu, wakatoa dalili bihadithi Aisha al-ati, wa hadithi ya Mwana Aisha inakuja, kana fima unzila min al-Qur'ani ashru radaat, hakika imekuwa kana imekuwa fima unzila min al-Qur'ani, katika kile iliyoshushwa kutoka kwa Qur'ani ni ashru radaat, ni kunyonya mara 10, maalumati tena yenye kujulikana, yuhrimna, ambayo ndio inaharamisha. Thumma nusikhna, kisha kafutwa hiyo bi khamsi maalumat, kwa minyonyo mitano, kunyonya mara tano. Fatuwafia Rasulullah sallam, akafishwa Mtume Mwenyezi Mungu sallam, wa hunna fima yutla min al-Quran, na hiyo minyonyo mitano ndiyo ikawa yenye kusomwa ndani ya Qur'an. Wa hadithi Aisha fi qissati Sahla fil ati, na hadithi ya Mwana Aisha radhiallahu anha katika kisa cha Sahla ambayo inakuja hadithi, fa fi khamsu radhaati aidan, pia imetaja hadithi hiyo kuna minyonyo mitano. Hii ni kauli yao nani na dalili za nani za hawa watu watatu, kundi la tatu ambalo lakini Sayyidina Abdullah bin Mas'udi na Ibn Zubairi wa Ata wa Tawus na Imam Shafi, Imam Ahmad na Ibn Hazm na Ibn Hazm na jamaa. Pia waajaba haulai, hawa kundi la tatu wakajibu kwa kuwajibu wale taifatul ula, kundi la mwanzo wale waliosema ambalo na maswahaba ndani Sayyidina Ali na Sayyidina Abdullah bin Abbas, na kuna hawa tabiina Ibn Musayyib na Hasan Basri na kina Imam Zuhri wa Qatada wa Zaid wa Thauri na Imam Abu Hanifa, Imam Malik. Hawa wakajibu vipi wale kundi la kwanza? Alladhina yarawna qalila wa kathira yuharrimu anna dhalika yaruddu al-ahaditha alwarida wa huwa mardudun. Anasema hao wamejibu na ile kundi la mwanzo kwamba anna dhalika yuraddu, hurudishwa. Akasema yaridu asema yuraddu anna dhalika yuraddu au yaruddu al-ahaditha, kwamba hilo inarudisha hadithi alwarida, narudisha hadithi, yarudu al-ahadith, zinarudisha hadithi alwarida zilikuja, fahuwa mardudun, nayo ni kauli ambayo mardudu. Kuna hadithi zilizokuja zinarudisha kauli ya wale kwamba ati kunyonya kidogo na kunyonya kwingi yote inaharamisha. Waajabu pia hawa kundi la tatu wakajibu kuwajibia wale kundi la pili wale walikwenda kwamba ya kwanza ndio wanasema hiyo qalilu wa kathiru yuharimu anna dhalik, yuharimu dhalik, yuharimu inaharamisha. Hawa kundi la kwanza ni kile hapa wenye kusema hivi inaonyesha hii nambari mbili hii athani ndio madhhaba ila anna qalila radhai wa kathirahu yuharimu. Sasa vipi kaandika ibara haya? Alafu ajabu ani taifati thania bi anna dalilahu mafhumu. Hili labda hii ya kwanza itakuwa ndio kwamba ni mafhumu hii. Watamadu alayhi, wakategemea alayhi mantuq, wama atamadu alayhi mantuq, kwamba sema wajabu ni taifa thania, hawa kundi la tatu wakajibia wale kundi la kwanza Jana dalilahu mafhumun, dalili yao waliochukua ile ni mafhumu. Sababu na alafu wa ma'tamadu alayhi mantuku, na kile walichokitegemea wao ni mantuku. Kuna mafhumu mantuku. Mantuku ni kile kilichoelezwa, kilichotajwa. Hadithi imesema kadha kadha kadha, alafu kuna mafhumu. Wal mantuku yuqaddamu ala al-mafhumi, na mantuku utangulizwa juu ya mafhumu. Wa hadha huwa sawabu insha Allah taala, na hii ndio iliyo sawa Mwenyezi Mungu akitaka. Huyu mwenye hii ibana kamaliza hivyo. Alafu akasema zote katika fiqh hadithi. Wajabu taifu wajabu an taifati thania biana dalilahu mafhumun wa ma atamadu alayhi mantuqun. Hili kundi hili taifatu thania nafikiri ndio lile la kwanza. Man dhaba li hadha alhadith wa anna alladhi yuharrimu thalatha fasaida wa anna alladhi yuharrimu athalatha fasaida wa hum Daud wa atbahu wa jamaatu min ulama ka Abi Thawri wa Ibn al-Mundhiri. Katika hizo aqwali. Tayib, anaposema wujubu itimadu dikka wa tahari fi masail ridhai, hadithi hii inatufahamisha kwamba ni wajibu kutegemea kiundani kabisa, si mtu asichukue juu juu tu, kiundani kuzingatia na kujishughulisha katika masala haya mambo ya kunyonya. Faida, tunasema hii ni faida. Hakikatu raf'ati hiya almarratu min ar-ridha. Hakika hii ar-raf'a, hili neno linaitwa al-marra, ismu al-marra hii ar-raf'atu ismu al-marra, ni mara moja kunyonya. Kadharbati min ad-darbi, kama pigo moja katika kupiga. Waljasati min aljulusi, kama kukaa mara moja katika kikao, kama jalsatul istiraha, ile kikao mtu akimaliza sida pili atakwenda juu rakaa pili, atakwenda juu rakaa nne, sana kaa pale kidogo suna kukaa, inaitwa jalsatul istiraha marra, ile inaitwa ismu marra. Basi famataltaka masabiyu thadia, wakati wote amemeza maana yake yule mtoto ile chuchu ya mama, wamtassa minhu, anakanyonya, thumma tarakahu biikhtiyarihi, kisha akawacha kwa khiari yake, min ghairi aridin, pasina kutokea jambo la kumpinga. Wa ghalaba ala dhanni, na ikashinda juu ya dhanna, annahu tanawala wajibata bidhalika almas, kwamba kapata kitu chakula kimeingia ndani ya tumbo lake. Kana dhalika raf'atun au raf'atan, itakuwa yule imehesabiwa kwamba amenyonya mara moja, Maana mkanyonya, alafu walqatu ni aridhin, na kule kukata kwa njia jambo lenye kuzukia, kanafasi, mtoto kashika chuchu ya mama ananyonya, mara katoa hivi, anapumua, anatoa pumzi, kisha karudi kunyonya tena. Au li shay'in yuhi, mtoto kaona kuna kitu kinampumbaza, kinamshughulisha, akatazama, akaacha kunyonya, katulia hivi ile chuchu nayo, alafu akaendelea kunyonya. Thumma yauda, karudi mtoto kunyonya, min qaribi, kwa karibu, si kama imechukua muda. La yakhrujuha, la yukhrijuha, haitoi ile mara moja kwa kunyonya, an kauniha rad'atan wahidatan, kwamba ile ni kunyonya mara moja, kama huwa alhalu fil akil, kama katika hali ya kula. Mtoto akimzukia mambo kama haya, akanyonya mara katulia kwa ajili ya kutoa pumzi, akaacha kunyonya, kisha akanyonya tena, au kanyonya mara limezukia jambo limemshughulisha, bwana na kitu kinamshughulisha, alafu akaendelea kunyonya, ile chuchu kwa mdomoni, Hii haitambui kwamba kule kunyonya mara kwanza na huku sasa kurudia tena mara pili, inahesabiwa yote ile mara moja, sawa. Haya, wa hadha hasilu kalami Shafi'i rahimahullah, huwa muwafiqu lilugha, na hii imeafikiana na lugha. Hii ndio anavyoichukua Imam Shafi kwake. Faida ukhra, faida nyingine, istudilla bil hadithi, pametolea dalili ya hadithi ala anna taghadhiya bilabani almurdhiati muharram, kwamba kula ile mtoto kwa yale maziwa kufanya chakula chake kwa njia ya kunyonya inaharamisha, sawa kana sharban, saa kanywa kwa kunywa, au sautan, au katiwa kwa njia kama mrija katiwa puani vile mtoto, au huknatan, au kwa sindano, kwa bomba maana haithu kana yasuddu jua alsabi, kwa namna ambayo itakuwa imeondosha ile njaa ya mtoto kuziba. Wa huwa kauli jumhur, jumhur wote wamekubali itakuwa inahesabiwa kwamba kuna kunyonya. Waqala alhanafia dhalika la yuharrim li'annahu la yadkhulu tahta ismu radai. Hizi zote zotajwa hapa Imam Abu Hanifa akakataa, Anasema haikuingia katika jina hili la kunyonya, hatuambiwa kwamba amenyonya. Faidatu thalitha, faida ya tatu. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, mimma ittafaqa alayhi, katika ambayo ittufika alayhi, kuna ittifaq annahu yuharrimu min au yahrumu min ar-ridhaa ma yahrumu min an-nasabi, kwamba haramu katika kunyonya ile ilikuwa ni haramu katika nasabu. Fa idha irtadaa at-tiflu min imra'ati khamsa radha'atin, atakaponyonya mtoto kwa mwanamke kunyonya mara tano, fi haulaini, katika umri wake wa miaka miwili, kabla alfitami, kabla kukatwa ile mtoto kanyonya kabla kukata, sara waladan lilmar'ati bila khilaf, ule mtoto amekuwa ni mtoto ule mama alionyesha bila khilaf yoyote. Wa ibnu sahibu labani, na pia ni kuwa ni mtoto ule sahibu labani, yani mume ule mwanamke aliyosababisha kutoka maziwa ule mwanamke Ule mwanamke ikapata maziwa kwa sababu ana mume, ule mume kazaa naye ule mwanamke. Tupo sasa katika kuzaa naye kamzalisha yale maziwa nahesabiwa ni yake yule bwana, sawa eh? Haya, biitifaqi tena al-a'immati al-mashhurin, kwa itifaki ya maimamu walikuwa mashhur. Wasara kullu min auladi al-mar'ati ikhwatan lilmurtadhi, wamekuwa watoto wote ule mama aliyenyonyesha ni ndugu wa ule mtoto aliyenyonya eh? Sawa sawa sawa, akanu min al-abi, wakiwa ni ndugu kwa baba fakat, au min al-ummi, au kwa mama, au minhum, au kwa wote, baba moja mmoja. Wala farqa, maana kibali kuna watoto wale watoto wale ndugu wako baba moja moja, wale watoto au kwa ndugu wa baba, alafu na mtoto alioingia pale, umefahamu eh? Yote watahesabiwa ni ndugu zake. Au minhuma, wala farqa baina auladi almar'ati, wala kuna farqi tofauti baina watoto wale mwanamke aliyenyonyesha, alladhina radha'u ma'a tifli, wale ambao auladi almar'ati, watoto wale mwanamke, alladhina, watoto ambao radha'u ma'a tifli, wamenyonya pamoja na mtoto huyu, au wulidu qablahu, maana ule mama alikuwa na watoto wakanyonya pamoja na mtoto wakati mmoja wananyonya eh? Au kuna watoto ulida qablahu, mtoto ile mama, kuna mtoto kamzaa kabla mtoto kuja kunyonya, pengine ishakuwa mkubwa. Au baadahu, au ile mama kanyonyesha mtoto, mtoto kamaliza kunyonya, kahesabiwa kwamba ni mtoto wake wa kunyonyesha, sio? Kisha ile mama akaja akapata mtoto baadaye. Hawa wote hukumu zao ndugu na huyu mtoto huyu alikuja kunyonya kwa mama, sawa eh? Tayib, wabihadha, na kwa hii fajamiu aqaribil mar'ati, wote wale jamaa wa karibu wa mwanamke, lilmurtadhi, kwa ule mtoto aliyenyonya, min arradhaa, kwa njia kunyonya, aqaribuhu, mtoto huyo atambua ni akarabu zake wote wale jamaa zake yule mwanamke aliyenyonyesha, na huyo mtoto kwake naye atahesabiwa ni jamaa zake wale. Auladuha ikhwatuhum, watoto wale mama, huyu ndugu, huyu mtoto aliyenyonya naye atakuwa ndugu zake. Wa auladu auladiha ikhwatuhum, wa auladi auladiha, na watoto wa watoto wake huyu mama. Wa auladu auladiha, na watoto watoto wake huyu mama, ikhwatuhu, ni ndugu zake pia, yani yeye kama ni watoto wake pia eh? Maanake ikiwa ni watoto wa watoto wake itakuwa naye kama ni watoto wake, lakini kasema ikhwatuhu wa auladi auladiha, maanake ni wa auladi auladiha, na watoto wa watoto wake, yani wajukuu wa mama. Kwa hivyo naye anakuwa kama ni watoto wake, lakini kasema ikhwatu, kama ndugu zake. Wa abauha, na baba zake yule mama yule, ana babake, ana ami yake, sijui na wote wale. Wa ummahatuha, na mama zake yule mama, makhalati zake wale. Ajdaduhu wa jaddatuhu, huyu mtoto watakuwa wale ni mababu zake na mabibi zake. Wa akhawatuha, yule mama yule ana ndugu zake wa kike. Wa ikhwatuha, na ndugu zake wa kiume. Khalatu wa akhawaluhu, watakuwa ni khalati zake, maana mama zake wadogo, makhalo, na wa akhwalu, na wajomba zake. Wa aqaribu rajuli wa aqaribu min ar-ridha hakadha, na ule mume mwenye sahibu labani yule, wa aqaribu rajuli, na jamaa za ule mwanamume yule, wa aqaribuhu min ar-ridha hakadha, Hapa ingwa ameingia nini? Wa aqaribu rajul, jamaa zake yule mwanamume. Wa aqaribu min ar-ridaa, ilikuwa nafikiri hakuna wao, yani ni jamaa zake yule akaribu zake kwa njia kunyonya mtoto utakuwa hakadha hivi hivi basi. Wama ikhwatu almurtadi min nasabi, sasa yule mtoto yule aliyenyonya na ndugu zake wale. Tusikie pengine hiyo pia ni muhimu kujua, yule mtoto yule ana ndugu zake huku kwa wazee wake, yeye kaletwa nyumba hii kunyonya tu, lakini wale wote walioshikamana huyu mama alionyonyesha yule mtoto anaambia yeye ni watu wake wale karibu. Tumefahamiana eh? Sasa je, huyu mtoto ana mamake, ana babake, ana ndugu zake vipi? Ndio hii sasa. Wama ikhwatul murtadi, ama ndugu wa mtoto aliyenyonya, min nasabi, kwa nasabu zake, au min arradhai, au kwa njia ya kunyonya, min ghairi hadha almurdhia, lakini si kwa mama huyu. Huyu mtoto huyu kanyonya kwa mama huyu, kisha kanyonya kwa mama mwingine, kama Mtume sallam kanyonya kwa Bi Thuwaiba, kanyonya kwa Halima, kanyonya kwa mamake. Umefahamu? Sasa Halima na watoto mbali, Thuwaiba tufanya na watoto mbali, tujalie. Sasa Mtume sallam yeye pengine alikuwa na ndugu zake sallallahu alaihi wasallam, tujalie. Je, hawa ndugu zake hawa wataingia katika huu ndugu wa watoto wa Bi Halima kama yeye alivyokuwa ni ndugu zake Mtume sallam na watoto wa Thuwaiba, yeye na watoto wa Bibi Amina, tuseme nao ndugu zake wale watakuwa ni maharimu zake hawa ndugu zake Mtume sallam kwa babake huku na mamake. Ndio maneno haya. Wama ikhwatu almurtadi min nasabi au min arradai min ghairi hadha murdiya, sio katika mama alionyesha. Fahum ajanibu an aqaribihi, hawa ni ajanib an aqaribihi, kwa wale akrabu zake. Mfahamu eh? Hawa watu wake mtoto huyu, mamake, ndugu zake wa kike, hawa ni ajanibu kwa wale ambao yeye ni akrabu zake kwa njia ya radhaa. Sawa eh? Wanaweza kuona yeye, tuseme huyu ana ndugu yake wa kike na kule ana ndugu yake wa kiume kanywa naye, ule ndugu yake wa kiume kunywa naye anaweza kumwoa ndugu yake huyu mtoto alionyonywa, haitakuwa kwamba anakuja kumwoa ndugu yake. Sawa eh? Huyu anafunga mano lote na wale, yeye tu basi na wale watu mama alimnyonyesha. Wa hadha kulluhu muttafaqun alayhi baina ulama almuslimin. Maneno haya yote yake Ibn Taymiyyah, unaona Ibn Taymiyyah maneno yake haya yote yote yanazingatiwa na ni sawa. Matatizo kwa kia yamezukia kwenye mambo ya itikadi. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Hadithi moja lakini ina maelezo, imebidi lazima tuingie kote tupate kuelewana.